Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023, sawa sawa na mwezi 17 Zulhijja katika mji mtukufu wa Maka. Kama unavyoona karibu kabisa na mnara wa msikiti huo, saa ya msikiti wa Maka ndio hiyo katika mji mtukufu wa Maka. Hivi sasa ni harakati za mahujaji wa taasisi ya Tauhid Development Network kujiandaa kuelekea katika mji mtukufu wa Madina baada ya kumalizika kwa ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023. Mahujaji mbalimbali wa taasisi ya Tauhidi kama mnavyowaona ndio wanakusanya mizigo kuingiza katika mabasi. Basi kampuni ya aina ya Zair ambayo tunaondoka nayo kuelekea katika mji mtukufu wa Madina ambapo takriban kilomita 450 zinahitajika kutembewa. Miongoni mwa mahujaji ambao ninao karibu hapa ambao walisafiri na taasisi ya Tauhid Development Network, niko nao karibu hapa ambao watajitambulisha kuelezea furaha yao baada ya kumalizika kwa ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Neema Msuya, natokea Ugweno, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga. Tuko hapa tunasubiri usafiri kwa ajili ya kwenda Madina, na asubuhi ndio tumemaliza tawafu ya kuaga na tumekamilisha hija yetu. Tunamuomba Allah atupe taufiki, atukubalie hija yetu iwe makubuli na aturudishe nyumbani salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwahija Abdullahi Lukonga Mnenge. Nimekuja kufanya hija na umra. Nimemaliza kwa usalama, sasa ninarudi nyumbani. Ninakwenda Madina, nakwenda Madina kwa ajili ya kumalizia shughuli zingine za hija. Lakini kwa sasa tunasubiri usafiri, ndio tuko hapa nje ya hoteli kwa ajili ya kuondoka kwenda Madina. Nashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Pili Hamisi, natokea Tabora. Nimekuja huku Maka kufanya hija, nimefanya umra, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa nimemaliza kila kitu, Mungu amenijalia, narudi nyumbani salama.
Kama unavyoona mahujaji hao wanajiandaa kwa ajili ya safari. Muhammad
ما نعرف نتكلم عربي.
You know
عربي فقط، عربي فقط، عربي فقط.
You Arab, Arab speak even English.
لا، no English والله، عربي فقط.
Arab, Arab speak Arab. What's your name?
What's your name? سيف.
ما اسمك؟
سيف.
Take it.
ايش؟
Say.
والله أنا سيف. My name is سيف
من وين؟
من Egypt.
Egypt.
ماذا أقول أنا؟
ودي عمو كله اي حاجة.
Your name, what
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا في المملكة العربية السعودية ما شاء الله الحجاج لقد حجوا وأتوا من تنزانيا وحجوا، والحمد لله حجهم إن شاء الله مقبول عند الله سبحانه وتعالى، وأجرهم كبير بإذن الله تعالى. وأشكركم شكرا جزيلا، ونحن في خدمتكم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wahudumu wa mabasi wakitoa salamu katika huu mji mtukufu wa Maka. Mida ni saa 6. Saa 6 saa 7 hiyo. Eti hiyo saa ngapi? Kumbe ni saa 4 na dakika 8. Mpenzi mtazamaji, ni saa 4 na dakika 8. Kumbe nilikosea, nilikuwa nikijua saa 6. Ni saa 4 na dakika 8. Mahujaji wa taasisi ya Tauhidi kama unavyoona na mizigo yao Dokta namwacha kwanza, nitampata baadaye. Mohamed Suleiman Tolu namkabidhi kipaza sauti atuelezee nini kinachoendelea leo katika huu mji mtukufu wa Maka. Mimi nilikuwa nimevamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ikiwa ni tarehe 5, ni siku ambayo mahujaji wa Tauhid wanaondoka katika hoteli hii ambayo wamefikia na kuelekea huko katika mji wa Madina baada ya kumaliza ibada ya hija. Na leo wakati wa alfajiri ndio wamefanya tawafu ya kuaga, yani tawafu alwida. Na kwa wakati huu wapo hapa katika hoteli ambayo kama mnavyoona wanaendelea kushuka mmoja mmoja na kupakia mizigo katika mabasi matatu ambayo yatawachukua kutoka hapa katika mji huu wa Madina na katika huu mji wa Makka na kuelekea katika mji wa Madina. Kwa kweli wamefurahia safari yao kwa kuweko hapa Makka na kukamilisha kila kitu ambacho walikuwa wamekusudia. Japo kuwa kulikuwa na changamoto mbili tatu ambazo kila hujaji anatakiwa changamoto za aina hiyo aweze kuzipa subra, na hapo atakuwa ametimiza. Lakini lengo kubwa hasa ni kuweza kukamilisha ibada ya hija. Takriban mahujaji wote wa Tauhidi 125 wameweza kufanya ibada ya hija na wote wametimiza wajibu, na pamoja na kuzitimiza zile nguzo ambazo ndicho kitu cha msingi na ni muhimu kabisa kuliko jambo jingine lolote. Mengine ambayo yanatokezea madogo madogo basi ni mambo ambayo yanahitaji subra zaidi, kwa sababu ni lazima upate changamoto za aina hiyo ziweze kukupa fahamu na vile vile kukupa hamu na kukujaza imani zaidi kwamba dini haikupatikana katika hali ya mchezo mchezo. Dini ilipatikana kwa kujenga subra, kwa kupata misukosuko kidogo mpaka ikafikia kwamba imekuwa kamilifu. Na alhamdulillah, sisi ambao tunapata matatizo madogo madogo haya tunatakiwa tuwe na subra, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipata misukosuko mingi zaidi kuliko sisi. Lakini mafunzo hayo tuyachukue. Na leo hii kwa vile tunaondoka hapa katika mji huu wa Makka na kuelekea Madina karibu kilomita 410, basi huko tutaweza kuona athari mbalimbali ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kutuachia. Yaani tuone namna gani ameondoka katika mji huu wa Makka na kuweza kupita katika misukosuko mbalimbali ya vilimani na katika majangwa mpaka akafika mji wa Madina. Leo tunakwenda kwa mabasi, tunakwenda kwa ndege, tunakwenda kwa treni, tunakwenda kwa gari za kawaida. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba hizi ni neema ambazo zimekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuikamilisha dini yake, na sisi tukawa tumekubali kufuata taratibu, na haya ndiyo mafanikio. Lakini kama tutakuwa subra yetu tutakuwa ni ndogo, basi ni mtihani. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa tunaye mmoja katika mahujaji Bakari ambaye anatoka Zanzibar, huyu hujaji wa Tauhid. Labda atakuwa na mawili matatu ya kuelezea juu ya safari anavyoiona, kwa sababu ni hija yake ya mwanzo safari hii. Bwana Bakari, hebu tuelezee kuhusu safari, pamoja na kwamba sauti imekukauka kutokana na maji, lakini hii ni safari yako ya kwanza ya hija. Umeionaje hija? Ulikuwa ukisikia tu kwamba kuna mambo ya hija haya, na leo umepata bahati ya kuja katika safari ya hija.
Kwa kweli mimi najisikia kwamba nimefarijika sana. Ni safari ambayo kwangu mimi sikutarajia, lakini kwa hali ilivyo natamani nipate tena kwa mara nyingine. Kwa kweli nimefurahi alhamdulillah, na safari ni nzuri tu.
Hapa tunaye vile vile ndugu yetu mmoja ambaye tulikuwa naye katika safari zetu hizi za hija, naye vile vile ni mara yake ya kwanza, na ni Bwana Ibrahim Mreh. Yeye ameona safari ya hija, na mwanzo alisema kwamba mimi sijui kama nitaweza kufanya ibada ya hija, lakini kaja katika ibada ya hija na kakamilisha ibada ya hija. Leo anakwenda Madina. Anaelezaje safari hii na furaha yake kwa kwamba ametimiza nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli hiyo kweli nilikuwa sivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, na kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu kanijalia leo kwa pale kuligusa Alkaaba na kulibusu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambiaje watu nyumbani huko kwamba unawahimiza kwamba waje katika safari ya hija, au unasema safari ni tabu? Kwa sababu tunasema safari ni tabu, lakini wewe umeona, je, ina tabu au ndivyo inavyotakiwa ifanyike?
Kwa kweli haina tabu, nawaombea dua tu ndugu zangu, na wao Mungu ajalie waje nao. Mwenyezi Mungu awape wepesi
Mwingine ambaye tunaye hapa karibu ni ndugu yetu Adam. Adam Natepe, yeye amekuja katika safari ya hija akiwa ni kijana kabisa, na hivi ndivyotakiwa vijana ndio wachangamke kuja katika ibada hizi za hija, ndipo watakapokuwa wanatia hamasa na vijana wengine. Umeionaje safari ya hija?
Ni nzuri na nawashajiisha vijana nao wajitahidi waje, wataona raha yake. Tumeona raha ukija vijana, mambo mengi unapata kufanya kwa urahisi kabisa kuliko ukija mtu mzima. Lakini jua hivyo tunaombea kheri watu wote ambao wametiania, inshallah Mungu awafikishe waje.
Leo tunaondoka kwenda Madina, furaha yako ikoje baada ya kumaliza ibada ya hija?
Furaha yangu iko kubwa na tunachomuomba Mwenyezi Mungu atukubalie na safari hii ya Madina inshallah iwe salama, kwa sababu tutachukua masaa karibu 7 na huko tuna mambo mengi ambayo ya kihistoria tunayafuata, na moja wapo kwa ajili ya kwenda katika kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Asante sana Adam Natepe. Na hapa tunaye mmoja kati ya wale ambao walikuwa wakitoa mafunzo kwa ajili ya, lakini kabla ya hapo tunaye ndugu yetu hapa Sabri vile vile ambaye amekuja katika safari ya hija, nadhani safari yake ya pili au ya tatu sijui. Unaionaje safari na sasa hivi tunaondoka kwa zetu Madina?
Assalamu alaykum wa barakatuh. Safari naona ni nzuri, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu hali ya hewa ilikuwa joto, watu wengi, lakini alhamdulillah tumemaliza vizuri, tunamshukuru Allah na sasa tunaelekea Madina. Inshallah Allah atujalie tufike salama na tufanye mambo ya heri mengi inshallah.
Tunaye ndugu yetu mwingine hapa Abu Bakar kutoka Tauhidi vile vile, lakini yeye amejiunga katika safari hii akitokea katika Imarati au Dubai. Abu Bakar, hebu tuelezee kwa ufupi juu ya safari hii ya hija ambayo safari hii imefanyika na wewe umeweza kuhiji kwa mara ya mwanzo. Unataka kueleza nini watazamaji na wasikilizaji ambao walikuwa wakizungumza juu ya suala la safari na shida za safari, lakini umeweza kutimiza ibada ya hija ukiwa umetokea Dubai na kupita hapa kuungana na wenzako wa Tauhidi kutoka Tanzania?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Abubakar Kulaten natoka Dubai. Nashukuru sana Tauhid kwa arrangement na kutushughulikia, na alhamdulillah namshukuru Mungu pia kutuwezesha kukamilisha ibada ya hija kwa salama na mpaka sasa hivi alhamdulillah kila kitu kimekwenda sawa sawa. Nashukuru sana na waongozi wetu na kutufahamisha ile manasik ya haji na ibada, alhamdulillah. Asanteni sana.
Haya, asante. Nadhani sasa tuendelee kuona taratibu za usafiri watu wanaendelea nazo. Tunaye ndugu yetu hapa ambaye labda atasema mawili matatu kwa sababu leo ni siku ya safari kuelekea Madina. Naonaje kuhusu kukamilika kwa ibada ya hija na sasa tunaondoka kwenda Madina?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Muhammad Utali na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekamilisha ibada ya hija na sasa tunaelekea Madinatul Munawwara kwa ajili ya ziara na kumsalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika tumefanya ibada yetu vizuri, tunashukuru kwa miongozo ambayo tulikuwa tunaipata kutoka kwa wanachuoni mbalimbali ambao tumesafiri nao kupitia taasisi yetu ya Tauhid. Na vile vile tunaamini kwamba tutafika salama Madina na tutafanya ziara katika maeneo mbalimbali kwa sababu tumefuatana na watu ambao watatoa maelekezo ya kutosha na tutafaidika na hilo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nakushukuru sana. Labda sasa tukamilishe kwa hapa kutokana na harakati zilivyo, tuweze kuzungumza na mkufunzi au shekhe ambaye ametoa mafunzo ya ibada ya hija, ndugu yetu hapa Sheikh Maulid, ambaye kwa wakati huu kama mnavyoona yupo katika harakati hizi za kuangalia orodha ule wa wasafiri ambao watasafiri. Kwa hiyo nadhani kutokana na harakati ambazo anazo tumwache kwanza akiwa anakamilisha zile taratibu za wasafiri. Hapa tulipo ndio kama tulivyosema, ni hoteli ambayo tunaondoka leo, Funduk Sharif Muhammad Abdallah ndio funduki ambayo tumefikia katika hii barabara ya Ya Ibrahim Al-Khalil, na hii ni barabara pana na kubwa mojawapo katika mji huu wa Makka ambayo inaongoza mpaka kufikia katika Masjid al-Haram kule, kama mnavyoona mnara mkubwa ule ambao unaashiria kwamba pale chini yake ndipo pana msikiti mkuu wa Makka au Baitillahi al-Haram. Kama mnavyojua msikiti ule una majina mengi tu. Kwa hiyo ni pahala pa kheri kabisa, ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu ameweka kwamba ndo pahala pa kufanya ibada zetu na kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wakati huu labda tuachie harakati zikiendelea na Dr. Kuganda, labda wakati huu najua uko katika harakati Dokta, lakini umekaa na watu mbalimbali humu ndani ya grupu letu la Tauhid, na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwajibikia zaidi ni mambo ya kiafya. Wanaondoka sasa watu wanaelekea Madina wakati huu, unaweza kusema kwamba je, kuna changamoto yote ambayo uliipata kwa au kubwa changamoto ambayo pengine uliipata kutokana na watu ambao umekuwa nao, na zaidi tulikuwa na wazee wengi sana?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa hivi tunatoka tunaelekea Madina, na kimsingi kwa swali la changamoto, changamoto zipo hazikosekani, lakini hakuna zile serious changamoto kwa sababu watu wengi katika mahujaji wana afya ya kutosha, isipokuwa ni vile vifua vya hapa na pale na makoo yanakauka, lakini hakuna mtu ambaye yuko mgonjwa serious, hakuna mtu ambaye amelazwa hospitali, na tunatoka na mahujaji wetu wote wakiwa salama na afya zao za kuridhisha, wanaelekea Madina sasa hivi, alhamdulillah.
Nakushukuru sana Dokta, na nadhani tuache harakati sasa hivi zikiwa zinaendelea. Kuna ndugu yetu hapa mmoja ambaye kwa kweli alikuwa amehangaika sana, na yeye anahusika na mambo ya chakula kwa kweli amechoka na amefanya kazi sana. Mimi binafsi nimemshuhudia akifanya kazi nyingi sana, usiku mchana alikuwa halali. Sheikh Saidi, leo tunaondoka tunaelekea Madina. Unaionaje safari ya safari na mihangaiko na changamoto mbalimbali ambazo umezipata na furaha yako kwamba umeweza kukamilisha, na sisi tunakiri kwamba ulifanya kazi nzuri sana katika kuwatumikia mahujaji?
Naam, nashukuru Mungu, alhamdulillah tumemaliza hija salama na kweli tunaelekea katika mji wa Madina Munawwari kwa ajili ya kwenda kupata angalau siku 7 pale kwenda kumzuru Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kutoka pale tunajiandaa tena kurudi nyumbani. Na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, hamna mtoto ambaye anaumwa au anakuwa na tatizo lolote. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japo kulikuwa kuna mitihani kutokana na hali yenyewe ya mji sasa hivi ni joto kali na jua kali sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mahujaji wangu wote wako salama salimini. Ila kama binadamu mambo madogo madogo yapo, lakini ya kibinadamu hatuna ukamilifu, zaidi ya ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa leo tumejitahidi pale tunapoweza, lakini asilimia mahujaji wote wako katika hali ya furaha katika nani, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atupeleke Madina tuangalie hali ya Madina ikoje, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na ushirikiano wa madaktari, ushirikiano wa viongozi, mashehe, tunashirikiana pamoja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tunaelekea katika mji mtukufu wa Madina. Alhamdulillah.
Asante sana Saidi, asante sana Saidi. Tumeshuhudia sisi wenyewe, sio kwamba umesema tu, lakini sisi tumeshuhudia kwamba ukitenda hayo mambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujaze kheri kwa utumishi wako mzuri kwa mahujaji, akulipe kheri inshallah. Naam, kama tunavyoona tunaendelea kuangalia kwa sababu wengine tutawahoji tukifika katika mji wa Madina, kwa sababu sasa hivi hali kidogo huko. Mgambo umefanya kazi nyingi sana safari hii, labda mawili matatu, wewe na Sheikh Maulid baadaye.
Naitwa Dhulkifli Yahya Njama, ni hujaji kutoka taasisi ya Tauhid Development Network. Alhamdulillah, ibada imeisha na sasa tunaelekea Madina kwa ajili ya kufanya ziara la kaburi la Mtume na mambo mengine inshallah.
Asante sana Dhulkifli kwa kazi nzuri ambayo umekuwa umeifanya katika kipindi hiki cha kuitumikia Tauhid. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na yeye vile vile kwa kazi nzuri. Na hapa kuna mmoja kati ya vijana kaziona.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ahmad Suleiman Hassan, natokea Morogoro, Chuo Kikuu cha Waislamu. Nimefurahia ibada ya Hija imeenda vizuri hapa Maka na tumemaliza leo alhamdulillah. Tunajiandaa na safari kama unavyoona, eka eka zinaendelea kwa ajili ya kuelekea Madina. Tunakwenda kufanya ziara Madina kwa takriban siku 6 Na hiyo ndio itakuwa hitimisho letu la hija ya mwaka huu wa 1444 sawa na mwaka 2023. Kwa hiyo nipongeze taasisi ya Tauhidi, kwa kweli imefanya kazi nzuri. Umeweza kuona namna ambavyo wanaweza kuorganize mambo yote yanakaa vizuri, yanakwenda kwa wakati, vyakula, tumepata hoteli ambayo haipo mbali na msikiti mkuu wa Maka, Masjidi Haram. Tumekuwa tukitembea tu kwa mguu, tunakwenda tunaswali swala zote kadi ambavyo tunaweza, Mwenyezi Mungu anatujalia. Na tunashukuru pia tupo salama, na tunaomba Mungu safari yetu iwe njema kuelekea Madina kama ambavyo inatarajia kuanza hivi sasa. Tunamwomba Mungu kwa kweli mambo yaende vizuri na kule tunachokifuata kiende sawa kabisa. Na asanteni. Naam, mtazamaji wa Saimu Gwao na Tauhidi Channel. Tupo ndani ya gari ambalo litatutoa hapa Maka kuelekea Madina. Tumemaliza ziara, tumemaliza hija hapa Maka, imekwenda vizuri kabisa alhamdulillah. Mahujaji kama unavyowaona wapo salama kabisa, wana furaha, wana bashasha, unaweza ukawatazama, lakini wapo tayari kwa kuanza safari kuelekea Madina. Kule ndipo ambao utakwenda kukamilisha safari yetu hii ya hija ya mwaka huu 1444 ya Hijiria sawa na 2023 miladia. Tunakwenda kufanya mambo mengi, kutembelea maeneo mbalimbali, na kimsingi ni ziara tu kule Madina. Tutakwenda kutembelea pia maeneo matukufu kabisa kwa ajili ya kupata dua mbalimbali. Na unafahamu pia Madina kule upo msikiti mkubwa kabisa. Kwa hiyo pale mahujaji watapata fursa ya kwenda kufanya ibada katika msikiti ule, lakini pia kuweza kuona maeneo mengine ambayo yamejaa historia kibao iliyosheheni katika dini hii tukufu ya Kiislamu. Nikuombe tu fuatana nasi, twende pamoja katika safari hii kutoka hapa Maka, katika hoteli hii mujarabu kabisa ambayo tumekaa kwa takriban wiki tatu, tukiwa hapa, mazingira mpaka tumeyazoea, lakini pia tumezoea mitaa hii ya maeneo ya hapa ya Maka. Inaitwa Misfara hii bila shaka. Tumeizoea na tumekuwa wenyeji. Tunashukuru, tunamwomba Mwenyezi Mungu tusafiri salama, lakini pia tupate mapokezi mazuri kule Madina. Tuwe wenyeji pia kule Madina, malengo yetu yaweze kukamilika, turudi salama nyumbani na turejee tena mwaka ujao wa hija panapo majaliwa. Asante.